Mastori yalikuwa mengi sana kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisawala. Mastori hayo yalihusisha uhamisho wa Elie Mpanzu Kibisawala usiotarajiwa, kwamba anaweza kuondoka kwa Wekundu wa Msimbazi Simba waliomsajili hivi karibuni na kwenda kujiunga na timu nyingine. Na cha kuwatia presha zaidi Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba huyo mwajiri mwingine aliyekuwa akihusishwa na Mpanzu ni mtani wao wa jadi Yanga. Lakini mwisho wa siku wanasimba wametulizwa presha kwa sababu Mpanzu ameonekana akiripoti kambini kule nchini Misri ambako Simba wanajifua kwa ajili ya msimu ujao 2025-26, lakini akafanya mazoezi, akakabidhiwa jezi kama unavyo, na hatimaye wanasimba kujihakikishia kwa vitendo kwamba Mpanzu yungali naye. Ndiyo nasema kwa vitendo kwa sababu hapo kabla taarifa zilikuwa zinawaeleza na kuwapa moyo mashabiki wa Simba kwamba Mpanzu ni Simba Simba, kwa sababu wakati wakimsajili wameingia naye mkataba wa miaka miwili. Mpaka sasa ametumikia robo tu ya kipindi kinachotajwa kwamba ndicho cha mkataba wake kwa Wekundu wa Msimbazi Simba. Ndio kwa sababu Mpanzu alitoa kwa Wekundu wa Msimbazi Simba wakati wa dirisha dogo la usajili wa msimu 2024-25. Akacheza mechi 17, Mpanzu akapiga mashuti 27, 17 amelenga lango, akafunga mabao 4, akatoa assist 6, akichangia mabao 10 kati ya mabao 69 waliofunga Simba kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na kumaliza katika nafasi ya pili. Katika michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika, Mpanzu alikuwa miongoni mwa sababu za Simba kupata mafanikio kwa kufika fainali ambako walicheza dhidi ya RS Berkane, wakafungwa 2-2 Morocco, wakatoka 1-1 New Amaan Complex katika mechi yao ya nyumbani, na mwisho wa siku RS Berkane wakatoa ubingwa kwa matokeo ya jumla ya ushindi wa 3-1. Katika Kombe la Shirikisho mechi 12, 6 za hatua makundi, 2 robo finali, 2 nusu finali, 2 finali. Mpanzu alicheza mechi 9. Mpanzu akapiga mashuti 31, 8 alilenga shabaha, akafunga goli 1, akatoa assist 2, akichangia mabao 3 moja kwa moja kati ya mabao 12 aliyofunga Simba. Ingawa alijiunga na timu wakati wa dirisha dogo, ni mchango wa mabao wa asilimia 25, kwa maana bao moja alilofunga na mawili ya assist, kwa sababu Simba ilifunga mabao 12. Sasa namna anavyocheza ukiondoa takwimu hizi ndicho ambacho pengine kiliwatia pressure baadhi ya mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba kusikia kwamba Mpanzu ana hatihati ya kuiacha timu yao na kujiunga kwa watani zao wa jadi Yanga. Ni kwa sababu Mpanzu akiwa kama kiungo wa ushambuliaji akitokea pembeni, kushoto, kulia, kati, lakini kwenye makaratasi akionekana akitokea kushoto, alikuwa anawapa wakati mgumu walinzi wa timu pinzani. Kasi ni miongoni mwa sifa zake kubwa. Chenga, mashuti ni miongoni mwa mambo ambayo Simba wangetamani kuendelea kuwa nayo, benchi la ufundi la Simba chini ya kocha Fadlu Davids wangetamani kuwa nayo. Kwa sababu hiyo, kusikia kwamba baada ya kucheza nusu msimu tu wa Ligi Kuu Tanzania Bara halafu anaondoka, hakika iliwavuruga baadhi ya mashabiki. Lakini sasa Mpanzu ni huyo hapo, yungali Misri na Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya msimu ujao. Kitu gani ambacho ni muhimu sana kwa Mpanzu kuonekana akiripoti na kuungana na wenzake ndani ya Simba? Moja ni uthabiti wa kikosi, kwa sababu tayari kilishaanza kupata shape, umbile sahihi wakati wa kwenda kushambulia chini ya Fadlu Davids. Fadlu Davids kwa idadi ya michezo alizocheza Mpanzu tangu atue ni ushahidi kwamba anamtumainia mno kutokea katikati mwa mstari wa uwanja kuelekea kwa wapinzani. Mpanzu uzuri wake sio tu katika kushambulia ambao ni majukumu ya msingi yeye kama kiungo ushambuliaji katika mfumo wa Simba. Baada ya golikipa kuna kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, bali pia hata zile tunasema off ball movements, mikimbio ya bila mpira. Soka la kisasa linahitaji sana wachezaji kuwa na ufanisi wa namna kuinufaisha timu wanapokuwa hawana mipira. Mpanzu yungali mzuri sana katika eneo hili, kwa sababu kwa mfano katika Kombe la Shirikisho barani Afrika CAF, kwenye mechi 9 alizocheza Mpanzu alinyang'anya mipira, tunasema ball recovery, kuifanya mipira iwe katika himaya ya Simba kutoka katika himaya ya upinzani mara 41, na ikiwa ni ushahidi juu ya madhara yake. Lakini wanaposhambulia kama nilivyotoka kueleza, Mpanzu dribbling, kupiga chenga, kasi, kufanya majaribio ya kufunga, alinufaisha sana Simba. Ni kwa sababu Mpanzu kwa wastani alikuwa kila mechi ndiye kinara wa kupiga mashuti kwa mechi kwa wachezaji wote kuanzia hatua makundi mpaka fainali kwenye michuano ya Kombe la Shirikisho msimu huu ambayo ilihusisha timu 16 hatua makundi kama ilivyo kawaida, na mwisho wake fainali zikabaki timu mbili, Simba na RS Berkane. Wachezaji wote wastani kwa mechi kwenye kupiga mashuti, Mpanzu alikuwa namba 1 akipiga wastani wa mashuti 3.4.
Ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, mashuti hana point, lakini hapa ni mahesabu tu kuonyesha nani alikuwa anapiga mashuti mengi zaidi. Yeye ndo alikuwa top kuliko wachezaji wote wastani kwa mechi, lakini kwa mashuti ya jumla ndio hayo yanazaliwa mashuti 31 na kisha akafunga ile bao moja. Sasa Mpanzu kwa aina ya uchezaji wake, wakati mwingine asipofunga, asipotoa assist, bado wenzake wanapata fursa, kwa sababu yeye anapo dribble mipira mara kwa mara huchukua kimwili na kiakili wachezaji wa timu pinzani kuanzia wawili, kwa sababu ya uwezo wake wa kuwafuata na mipira, kupiga cheni na kujaribu kufunga. Mpanzu katika kusababisha madhara kwa wapinzani pamoja na kufanyiwa faulo za karibu na lango la wapinzani, na hivyo Simba kupata mipira ya kutenga set pieces kwa idadi kubwa. Kwa mfano kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, mechi 9 alizocheza Mpanzu alisababisha faulo 18. Kwa hiyo Simba alipata mipira ya kutenga 18 kutokana na mshamsha ya Mpanzu. Huwa anavuruga kabisa mipango ya ulinzi ya timu pinzani, umbile la ulinzi la timu pinzani, shape anaibomoa kutokana na uwezo wake wa kucheza akiingia ndani, wa kuwa wakati mwingine kama mshambuliaji kinara, kuwa kama second striker nyuma mshambuliaji kinara, lakini pia kutokea pembeni na kupiga cross akiongeza mapana ya uwanja. Ana purukushani nyingi zinazowafanya wapinzani wawe bize kumkabili mgongoni nambari 34 na hivyo kutoa fursa kwa wenzake. Kwenye msimu uliomalizika wenzake hao ni Jean Ahoua, Leonel Ateba Mbida, Steven Desse Mukwala, Kibu Dennis Prosper, Ladack Chasambi, Awesu Awesu na wengineo. Mpanzu kuripoti kwake kunaleta faraja juu ya eneo la kuchezea. Lakini sababu nyingine ya kibiashara, Mpanzu lau kama angechipuka kweli na kwenda kwa watani wao wa jadi Yanga, manake Simba wangeathirika kidogo kwa mwenendo wa kibiashara, kwa sababu katika mpira wa sasa wachezaji wenye mvuto kama Mpanzu huchangia mauzo ya jezi, huchangia kujenga matumaini kwa mashabiki na hivyo kupata wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni sehemu ya vyanzo vya mapato ya klabu. Na hamu zaidi juu ya kumwona Mpanzu katika mechi rasmi inaongezeka kutokana na kile kilichoibuka kwenye mijadala kuelekea msimu ujao 2025-26. Kwa vyovyote vile Mpanzu atakuwa akitazama mara mbili mbili na akiendeleza kiwango chake, manake anaongoza mvuto kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini anamuongezea nguvu kocha Fadlu Davids kutimiza mipango yake kwa msimu ujao 2025-2026. Kwa msimu ujao matarajio kwa mashabiki wa Simba ni makubwa mno kwa Mpanzu na wenzake, hasa baada ya kocha Fadlu Davids kuimarisha zaidi kikosi chake. Fikiria, kuna Mpanzu, halafu kuna Bajaber, halafu na wengine kama kina Alassane Maodo Kante, halafu mbele kwenye washambuliaji kuna Jonathan Sowah ameongezeka. Itakuwa vipi? Bila shaka Simba wanatumai silaha yao hii ikiungana na hizo silaha nyingine zilizosajiliwa na wale waliopo ambao walionyesha kiwango bora sana, kina Kibu Dennis Prosper, kina Ladack Chasambi, kina Jean Ahoua, kina Mukwala, ni dhahiri kwamba Simba kuwepo kwa Mpanzu kunazidi kuwapa nguvu kwa msimu ujao 2025-26, na sio kuwapa nguvu wapinzani wao endapo wangempata, kwa sababu sio tu angewaimarisha kwenye eneo la kuchezea, lakini pia kwenye wigo wa kibiashara kama nilivyotoka kueleza. Kwa vyovyote vile, kwa kile kilichotokea, kile kilichokuwa kikizungumzwa, mijadala kuhusu Mpanzu, anaondoka, anabaki, anaondoka, anabaki, kubaki kwake ni psychological boost, kuimarika zaidi kisaikolojia kwa benchi la ufundi la Simba, mashabiki wao, uongozi wao, hususan kuelekea msimu ujao 2025-26 ambao kwao wana malengo makubwa kwenye michuano mikubwa ikiwamo ligi ya mabingwa barani Afrika. Kitendo cha Mpanzu kurejea kikosini na kuungana na wenzake, maana yake kinafanya eneo la kibiashara libaki kuwa imara kuliko ambavyo ingekuwa kinyume chake endapo asingekuwa sehemu ya kikosi, na mbaya zaidi kama angetua kwa watani zao wa jadi Yanga. Elie Mpanzu Kibisawala ni funguo ya Simba katika kushambulia msimu ujao 2025-26 ambayo kocha Fadlu Davids anapigania taji ya ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho la benki CRDB, ligi ya mabingwa barani Afrika na michuano mingine atakayokwenda kushiriki. Swali ni kwamba je, Mpanzu huyu aliyezua gumzo, aliyetengeneza hamu na shauku kwa mashabiki wa Simba kumuona akirudi katika kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao, je, ataendeleza moto aliouwasha katika mechi chache alizochezea Simba tangu asajiliwe wakati wa dirisha dogo? Nini kitakachofuata ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukrani jazilan.